Nyota ya utajiri, maduka, supermarket. Achia, mwinue juu, achia kila kitu, achia maduka yake. Ni tajiri huyu, anapaka migodi, anapaka migodi huyu. Achia migodi yako, achia dhahabu, achia fedha, achia mikono yake, hudumu kwenye mikono, achilia nguvu, mikono iachiliwe. Naitoa ilikozikwa, mikono yake iachiliwe, mikono yake iachiliwe. Naitoa mgodini nakochimba dhahabu, naitoa kwenye duka la huyo mtu aliyeshikilia mikono yake, iachiliwe, itoke dukani, itoke dukani, ije. Haya, rudisha mkono wake, rudishia mikono yake, rudisha mikono yake, rudishia akili zake na mawazo yake, rudisha mawazo yake. Ulimpeleka wapi huyu dada? Hmm? Unamtesa eh?
Sana.
Unamtesa sana sana eh?
Sana.
Kwa nini unamtesa? Simama juu, mwinue juu, mwinue juu, simama juu. Wewe unamtesa ni nani? Unamtesa ni nani? Ha? Unamtesa ni nani? Unamtesa ni nani? Utasema leo nimekukamata. Kwa nini unamtesa? Alikosea nini? Alikosa nini? Alikosa nini huyu dada? Nasema alikosa nini? Eh? Unamtesa sana eh? Unamtesa sana eh? Eh? Aha, unacheka. Leo unatapika nyota yake, unaachia akili zake, unaachia viwanda vyake, unaachia ndoa yake, unaachia mume wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kiachiliwe, kila kitu kiachiliwe. Kwa nini unamtesa? Alikosa nini? Alikosa nini?
Hajakosa.
Eh?
Hajakosa.
Hajakosa, unamuonea tu eh? Alikosa kosa gani? Sasa niambie.
Hajakosa.
Ukiniambia vizuri na wasamehe. Eh?
Anakosa. Anakosa.
Anakosa huyu dada.
Anakosa. Ni nyota tu.
Mlimu ni nyota tu ndio inayomtesa nyota yake. Si kwa nini nyota yake inamtesa sasa hivi? Kwa nini inamtesa?
Hajui kuitumia.
Hajui kuitumia.
Hajui.
Inabidi mwitumie nyinyi. Kumbe kuna watu wana nyota hawajui kuzitumia. Wako wengi. Ah, mpaka pepo linacheka, sio mchezo. Wanawaangalia wanawacheki. Nashangaa unalipwa mshahara 200,000, kumbe wanaangalia huyu angekuwa analipa watu wengine milioni 2 2 kwa mwezi. Eh? Hajui kuitumia eh? Imeshawaingizia shilingi ngapi hiyo nyota yake? Tulia tu. Eh? Imeshaingiza ngapi? Imeshaingiza hela ngapi?
Tuache tuende.
Niwache mwende. Mlikuwa wangapi sasa huko ndani yake? Mko wangapi?
Wengi.
Mko wengi. Yeye ana nini sasa hivi? Maisha yake ana kitu.
Hana kitu. Hana hata nyumba.
Ana nyumba hana.
Hana mume.
Nyie mna nyumba ngapi?
Hana mume. Hana nyumba.
Umeshaona hiyo. Ana kutamka hapo kwamba ndoa sio yenu.
Hana. Ana nini?
Ana kitu, kila kitu umechukua.
Ana wadudu tu ndani yake, ndani ya nyumba yake.
Ana wadudu wanatembea, anaishi na mende tu.
Anaishi na mende tu na panya.
Wanapishana ndani.
Eh.
Ndio wanamtia moyo.
Eh.
Unanyang'anywa kila kitu afu unaunganishwa na mende kibao ndani. Mende wanapishana mara miguuni, mara panya kidogo. Wamechukua mali wanakuachia panya. Okay. Ah, Israeli ni watu wabaya. Mlichukua nyota yake akiwa na umri gani? Alikuwa mdogo eh? Ah, leo mnarudisha na faida juu yake. Mmemsababisha alipata hasara nyingi sana. Biashara yake iko wapi biashara? Kwenye hilo kaburi la mwanamke aliyekufa zamani, ninamtoa huyu dada, namtoa huyu dada na nyota yake naitoa kuanzia saa hii. Mliomunganisha na matatizo, mliomchukua mikono yake, mkamwachia magongo na miti kwenye mikono, leo mnamwachia kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Yesu Kristo. Natamka achia kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Jina la Yesu Kristo. Mliomuunganisha na wanaume wa mchongo wasioeleweka, wanaume ambao hawana address, leo namtenga nao, naleta wanaume sahihi, namleta mme sahihi, mme wa ndoto yake, mme wa hatima yake. Huyu anaachiliwa, huyu anakuja, huyu anaachiliwa, huyu anakuja. Kwa mara ya kwanza anaachiliwa, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Amen. Nafufua nafsi yake awe hai dada huyu. Kuanzia sasa, we dada, njoo duniani. Simama juu, inuka juu dada, simama juu, umeshakombolewa.
Mtakatifu makofi. Ndio, umeolewa? Una ndoa?
Hapana.
Una mume? Una mchumba?
Hapana.
Una boyfriend?
Hapana.
Mungu anaenda kufanya sawa. Na wakati huu naomba ung'ang'anie sawa. Wewe ni dada mzuri, sawa? Kaa vizuri na nguvu hii, kama nilivyokuwa nakwambia, utapata unachokihitaji. Kila kitu kinasababishi, na kisababishi cha matokeo ya majibu ya mtu ni mtu mwenyewe. Unavyoniona hata mimi niko hapa ili nikusaidie, ilibidi nijitambue, nisimame, nipigane vita yangu kwanza, niishinde, alafu nianze kushindia na wengine. Sawa? Sasa nipo kwa ajili ya kukushindia.